Clap hand to Jesus wherever you are.
Piga makofi Yesu popote ulipo.
Yes, it's a precious day.
Ndiyo, ni siku ya thamani kama unavyofahamu.
Yeah, as you know, the day that we have now is a gift from God.
Siku tulionayo sasa ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Yes, the gift from God.
Ndiyo, ni zawadi kutoka kwa Mungu.
It's not because we deserve to see this day,
Sio kwa sababu tunastahili kuona siku ya leo,
but glory belongs to our Master Jesus.
lakini utukufu huo ni kiongozi wetu Yesu Kristo.
Yes, we acknowledge His mercy.
Tunatambua neema zake, tunatambua upendo wake,
We acknowledge His love, His beauty, goodness, and His kindness.
uzuri na wema wake.
So no matter what happens in our life,
Kwa hakuna namna nini kinatokea kwenye maisha yetu,
He will keep remaining the good God in our life.
ataendelea kuwa Mungu mwema kwenye maisha yetu, hawezi kubadilika.
He will never change. Even if we give up, we don't need His help, but still there is no way we can stop Him to help us.
Hata kama tutakata tamaa, hatuhitaji msaada wake, lakini hakuna namna yeye akasimama kutusaidia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He will keep helping us because He knows as a human being, we have different thinking.
Ataendelea kutusaidia kwa sababu anafahamu sisi ni wanadamu, tuna fikira nyingi, tuna matamanio mbalimbali, kuna vitu vingi tunatamani, bado tunapoona hatuvioni vile ambavyo tunatamani, ndiyo tunakata tamaa haraka, tunalalamika.
We have a different wish. There are a lot of things that we wish. When we don't see what we wish, yes, we give up quickly. We complain. It is the character of the human being.
Hiyo ni tabia ya mwanadamu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But glory belongs to Jesus. I'm happy to see you in the house of God.
Lakini utukufu kwa Yesu. Na
You can have your beautiful seat there.
unaweza kukaa kwenye kiti chako kizuri.
As you know, this year is a green year, the light year, breakthrough year, a lot of good things we are going to explain.
Kama unafahamu, mwaka huu ni mwaka wa kijani, ni mwaka wa nuru, mwaka mpenyo, vitu vingi vizuri tunaenda kuvielezea.
Remember the message.
Kumbuka ujumbe,
If we touch the heart of others,
tukigusa mioyo ya watu wengine, Mungu ataigusa mioyo yetu.
God will touch our heart. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If we stand for others, standing for others, I mean praying for others.
Kama tutasimama kwa ajili ya wengine, kusimama kwa ajili ya wengine inamaanisha kuombea wengine.
You know, prayer can save.
Unajua maombi yanaweza kuokoa, maombi yanaweza kusaidia, maombi yanaweza kuponya, maombi yanaweza kuokoa, maombi yanaweza kubadilisha.
Prayer can help. Prayer can heal. Prayer can rescue. Prayer can change. So we may not have anything in our hand,
Kwa tunaweza tusiwe na chochote mikononi mwetu,
but the power of prayer that we have, we can use it to give others.
lakini nguvu ya maombi tulionayo tunaweza kutumia kuwapatia wengine.
If we stand for others, indeed God will stand for us.
Kama tutasimama kwa ajili ya wengine, hakika Mungu atasimama kwa ajili yetu.
That is the character of God Almighty.
Hiyo ndio tabia Mungu mwenye uwezo.
Praise God, hallelujah. That's why among the things that devil is fighting for us
Mungu asifiwe. Ndio maana katika vitu ambavyo shetani anapambana nasi
is to kill our spiritual prayer.
ni kuua maisha yetu ya maombi.
Because if we kill your spiritual prayer,
Kwa sababu akiua maisha yako ya maombi,
there is no you can have power to pray for your neighbor.
hakuna namna ukawa na nguvu ya kumwombea jirani yako.
Remember, life is more spiritual, not physical, like the way we think.
Kumbuka, maisha rohoni zaidi, sio mwilini kama unavyoona unafikiri.
When they broke you spiritually, you will never see anything physical.
Wanapokuzuia rohoni, hauwezi kuona chochote mwilini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why we need guidance in our life.
Ndio maana tunahitaji uongozi kwenye maisha yetu.
Even Jesus,
Hata Yesu alimhitaji Yohana Mbatizaji.
he needed John. Praise God, hallelujah. In order to be safe in the desert when he was praying.
Mungu asifiwe. Ili kushinda kuwa salama katika jangwa alipokuwa anaomba.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even Joshua, he needed Moses in order to be strong in his journey.
Hata Yoshua alimhitaji Musa ili awe imara katika safari yake.
So meaning, even your neighbor, he need you.
Kwa maana yake, hata jirani yako anakuhitaji wewe.
Praise God, hallelujah. You are a Christian.
Mungu asifiwe. Wewe ni Mkristo.
If you are a Christian, remember, you become the rock to others.
Kama ni Mkristo, kumbuka, unafanyika kuwa mwamba kwa wengine.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe. Tuko pamoja.
All of us, we need help.
Wote tunahitaji msaada.
As long as you receive the grace to be born again,
Kwa kuwa tumepokea neema ya kuzaliwa mara pili,
we may change others to accept Jesus.
tunaweza kubadilisha wengine wampokee Yesu.
We have that power.
Tuna hiyo nguvu katika Kristo.
In Christ, we have the power to change.
Tuna nguvu ya kubadilisha.
In Christ, we have the power to build.
Katika Kristo tuna nguvu ya kujenga.
In Christ, we have the power to do whatever we want to do.
Katika Kristo tuna nguvu ya kufanya chochote tunataka kufanya.
Prayer can do anything.
Maombi yanaweza kufanya chochote.
That's why nowadays, devil is putting confusion in the church.
Ndio maana siku hizi shetani anaweka machafuko kanisani.
Because if you are disturbed in your heart, there is no you can pray.
Kwa sababu ukisumbuka ndani ya moyo wako, hakuna namna ukaomba.
Because a pure prayer is coming from the pure heart.
Kwa sababu maombi ya halisi yanatoka kwenye moyo ulio safi.
I mean the prayer that can change your neighbor.
Inamaanisha maombi yanaweza kubadilisha jirani yako.
The prayer that can help your neighbor is coming from the pure heart.
Maombi yanaweza kumsaidia jirani yako. Yanatoka kwenye moyo safi.
But if your heart is busy with the things of the world, if Your heart is busy with what people they are saying, there is no way you can change your family.
Lakini kama moyo wako unashughulika na vitu vya dunia, Kama moyo wako unashughulika na kila watu Hakuna namna ukaibadilisha familia yako.
It's just one woman or one person, the person that even is not your neighbor, he can speak anything bad about you.
Ni mtu mmoja tu, mwanamke mmoja, mtu ambaye labda sio jirani yako, anaweza kusema chochote kibaya juu yako.
If you accept what he speaks, you will destroy your family.
Ukikubali alichosema, utaharibu familia yako.
Praise God. There are some things is happening in your life for the reason.
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu, na shetani ana njia nyingi Mungu kushusha chini maisha yetu ya kiroho.
And the devil, he has a many ways, praise God, to pull down our spiritual prayer. That's why we need to protect our heart.
Ndio maana tunahitaji kulinda mioyo yetu, kwa sababu tunaamini jambo moja, maombi halisi yanatoka kwenye moyo safi.
Because we believe one thing. The pure prayer is coming from the pure heart. Don't expect if your heart will be busy with other things and your prayer can change your neighbor.
Usitarajie kama moyo wako utakuwa shughulika na vitu vingi na maombi yako kabadilisha jirani yako.
There is no way your prayer can change your neighbor. I'm telling you.
Hakuna namna maombi yako yakabadilisha jirani yako na kuambia Mungu asifiwe.
Praise God. Hallelujah. I know what I'm saying. I know what I'm saying.
Unasikia ninachosema?
That's why even in my life, among the things that even God, he chose me to do his work.
Unasikia ninachosema? Ndio maana hata mimi kwenye maisha yangu ni kweli amenichagua kufanya kazi yake, lakini ya mmoja nilifahamu, nahitaji kusimama kwa ajili ya familia yangu, sio kuifanya kazi ya Mungu tu, lakini hata kutumia maombi yangu, kutumia muda wangu kuombea familia yangu.
But one thing I knew, I need to stand for my family. It's not only to do the work of God, but even to use my prayer, to use my time, to pray for my family. Today here, my father is a born again.
Leo hapa baba yangu amezaliwa mara pili, sasa yuko kanisani leo.
Now he's in the church today. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So sometimes we may say, oh no, I just used to pray.
Kwa hiyo
I don't feel to pray.
sisikii kuomba.
You allow something to dwell in your heart.
Unaruhusu kitu fulani kikae ndani ya moyo wako.
A Christian, as a Christian or church, it cannot stand if we don't pray for one another.
Mkristo au kanisa haliwezi kusimama kama hatuombeani.
There is no way church can stand.
Hakuna namna kanisa likasimama.
No unity without a prayer.
Hakuna umoja pasipo maombi.
Any unity without prayer, that is not a unity.
Umoja wote bila maombi, huo sio umoja.
The strong unit must have prayer.
Umoja ulio imara
I mean, strong spiritual.
lazima yawe na maombi imara rohoni.
The unit, it will be the unit or the strong unit if all of the people those who are in unity,
Umoja unaweza kuwa umoja ama umoja imara kama watu wote walioko ndani ya umoja
they are praying to one another.
wanaombeana.
Nowadays, we are destroying our church even if we are Christian.
Siku hizi tunaharibu kanisa hata kama ni Wakristo.
You know, sometimes we are saying devil, devil, devil.
Unajua wakati mwingine tunasema shetani, shetani, shetani.
There is no way devil can attack us if you don't give him access.
Hakuna namna shetani akatushambulia kama hajapata nafasi.
Praise God, hallelujah. It is us we give him access.
Mungu asifiwe. Ni sisi tunampa nafasi.
Praise God, hallelujah. If we cannot give him access, there is no way he can attack us.
Mungu asifiwe. Kama hatujampa nafasi, hakuna namna akatushambulia.
Why? Because in our heart we have Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu tuna Yesu.
But we remove it just in our heart because of just accepting other things to dwell in our heart.
Lakini tunamwondoa Yesu kwenye mioyo yetu kama tutaruhusu vitu vingine vikae ndani ya mioyo yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, Jesus, he cannot stay in your heart with money.
Unajua Yesu hawezi kukaa ndani ya mioyo yetu na fedha.
Jesus, he cannot stay in your heart with pain.
Yesu hawezi kukaa ndani ya mioyo yetu na maumivu.
There's no way he can stay in your heart with a confusion.
Hakuna namna akakaa ndani ya mioyo yetu na machafuko.
There is no way.
Hakuna namna.
Jesus, he needs to be alone in your heart.
Yesu anahitaji kuwa peke yake ndani ya moyo wako.
He needs to be alone in your heart.
Anahitaji kuwa peke yake.
That's why you don't need to accept anything in your heart.
Ndio maana huhitaji kupokea chochote ndani ya moyo wako.
Let him control your heart.
Acha yeye atawale moyo wako.
If you allow him to control your heart, you'll be speaking something come to pass.
Ukiruhusu atawale moyo wako, utakuwa na tamka na kitu inatokea.
You'll be speaking something come to pass.
Utakuwa na tamka na kitu inatokea.
It's not about the cover.
Sio kwa ajili ya kifuniko.
We are human beings, all of us, nobody is perfect.
Sisi ni wanadamu na hakuna aliye mkamilifu.
But it's all about our heart.
Lakini yote ni kuhusu na mioyo.
If your heart is pure, even when you pray, people, they will feel.
Kama mioyo yetu iko safi, ukiomba watu watahisi, watahisi nguvu.
They will feel the power. It's not about reading the word of God.
Sio kwa maana kusoma neno la Mungu.
There are many people, they are reading the Bible, but they are dormant spiritually.
Watu wengi wanasoma Biblia lakini wamedumaa kiroho.
There are many people, they are praying, but they are dormant spiritually because their prayer is attached with other things.
Kuna watu wengi wanaomba lakini wamedumaa kiroho, kwa sababu maombi yao yameambatanishwa na vitu vingine.
I mean, their prayer is attached with, or it's confused with other things They are praying because they have problem.
Na maanisha maombi yao yameambatanishwa na machafuko ya vitu vingine. Wanaomba kwa sababu wana matatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So we need to know one thing.
Kwa tunahitaji kujua jambo moja.
If we open our heart and we protect our heart, we are not going to struggle.
Tukifungua mioyo yetu na tukalinda mioyo yetu, hatuendi kuteseka.
We'll be changing things.
Tutakuwa tunageuza vitu.
Praise God. Things will be coming.
Vitu vitakuwa nakuja.
We'll be attracting things to follow us.
Tutakuwa navuta vitu kutufuata.
But nowadays, confusion in the church.
Lakini siku hizi machafuko kanisani.
Men of God, the children of God.
Watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu.
Children of God is a man of God.
Watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu.
How the church can stand if we don't pray to one another?
Kanisa linawezaje kusimama kama hatuombeani?
Yes, I'm weak.
Ndio, mimi ni mdhaifu.
If you are strong, show me you are strong.
Ukiwa imara, nionyeshe uimara wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Yes, I am strong.
Ndio, niko imara.
You are weak. I must show you that I'm strong.
Wewe ni mdhaifu. Lazima nikuonyeshe kwamba niko imara.
Through what? Through prayer.
Kupitia nini? Kupitia maombi.
Through prayer.
Kupitia maombi.
Prayer can change.
Maombi yanaweza kubadilisha.
Can change your husband.
Yanaweza kubadilisha mume wako.
Prayer can change your wife.
Maombi yanaweza kubadilisha mke wako.
Prayer can change your father.
Maombi yanaweza kubadilisha babako.
Prayer can change anything.
Maombi yanaweza kubadilisha chochote.
We don't know the power of prayer because of one thing.
Hatuijui nguvu ya maombi kwa sababu ya jambo moja.
We are praying, we don't see. And we don't know the reason or the source of why we don't see.
Tunaomba hatuoni. Na hatujui sababu kwa nini hatuoni.
It's because our heart is full of other things inside.
Ni kwa sababu mioyo yetu imejaa vitu vingine ndani.
So our prayer it's going to become, it's just a nonsense noise.
Kwa maombi yetu ni kama kelele tu.
It's a prayer, but it's a prayer without a light.
Ni maombi, lakini maombi yasiyokuwa na nuru.
Why?
Kwa nini?
Because inside of you, there are a lot of things inside of you.
Kwa sababu ndani yako kuna vitu vingi ndani yako.
Speaker is inside. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Keyboard is inside. The light is inside. A lot of things is inside.
Vitu vingi viko ndani.
Money is inside.
Fedha ziko ndani.
Your wife is inside.
Mke wako yuko ndani.
Your brother is inside.
Kaka yako yuko ndani.
Oh, what you do is inside. A lot of things is inside.
Chochote na chochote kiko ndani. Vitu vingi viko ndani.
That's why nowadays, Christians we think more about the devil, and we are praising devil for no reason.
Ndio maana siku hizi Wakristo tunamfikiria sana shetani na tunamsifu shetani bila sababu.
I'm here to tell you, devil is useless for those who they are pure in the heart.
Nipo hapa kuambia, shetani hana nguvu yote kwa wale ambao wako safi mioyoni mwao.
For those who they are pure in the heart, devil is useless.
Walio safi ndani ya mioyo yao.
There is no way devil can overcome born again.
Shetani hana maana yote. Hakuna namna shetani akamshinda aliyezaliwa upya.
But why nowadays devil is overcoming the born again?
Lakini kwa nini siku hizi shetani anawashambulia watu?
Because they have the life of the world inside their heart.
Kwa sababu maisha ya dunia hii yako ndani ya mioyo yao.
So it is easy to overcome you.
Kwa ni rahisi kuwashinda.
Meaning, a Christianity life is not in your heart.
Manake maisha ya Kikristo hayako ndani ya moyo wako.
Your heart is full of worldly life.
Maisha yako yamejaa vitu vya dunia.
Yes, devil just will be coming and attacking you.
Ndiyo shetani atakuwa anakuja na kushambulia na anakucheka.
And they're laughing at you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Church cannot stand
Kanisa haliwezi kusimama
if we don't pray for one another.
kama hatuombeani.
It cannot stand.
Haliwezi kusimama.
Family cannot stand if you don't pray for one another.
Familia haiwezi kusimama kama hatuombeani.
Someone fall down, or your neighbor fall down, raise him up.
Kuna mtu anaanguka ama jirani yako anaanguka, mshike mkono wake mwinue.
That is the meaning of Christianity family.
Hiyo ndio maana ya familia ya Kikristo.
But now, there is no longer unity in church.
Lakini sasa hakuna umoja tena kanisani.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini
We don't pray for one another.
hatuombeani?
So everyone is just protect himself.
Kwa kila mtu anajilinda mwenyewe.
You don't know what is coming in front of you.
Haujui kinachokuja mbele yako.
There is some challenge can come in front of you.
Kuna changamoto inaweza kuja mbele yako.
It may be heavy that you cannot handle yourself.
Inaweza kuwa nzito ambayo hauwezi kuibeba mwenyewe.
It needs your neighbor.
Inamhitaji ndani yako.
If you're not standing for your neighbor, remember you'll be alone.
Kama haujasimama kwa ajili ya jirani yako, kumbuka utakuwa peke yako.
And that storm will overcome you.
Na hilo wimbi litakushinda.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if you use your time to strengthen your neighbor through prayer,
Lakini kama unatumia muda wako kumuimarisha jirani yako kupitia maombi, na kuambia Mungu atakuimarisha wakati wa dhoruba.
I'm telling you, God will strengthen you in the time of storms. When you are seeing me here, standing here, some of you, you came at Kibaha there, you see things moving.
Unaponiona mimi hapa nasimama hapa, wengine unaona vitu vinaenda, ni kwa sababu
It's because I teach my children to stand to pray for me.
nawafundisha watoto wangu wasimame kuniombea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I teach them because God used me to save many souls.
Nawafundisha kwa sababu Mungu ananitumia mimi kuokoa nafsi nyingi.
Those souls supposed to be in the darkness.
Zile nafsi zitakiwa ziwe gizani.
Praise God, hallelujah. That's why.
Mungu asifiwe. Ndio maana.
That's why.
Ndio maana mpaka leo,
Until today, since the day one, I keep standing and teaching the truth.
tangu siku ya kwanza mpaka sasa naendelea kusimama kuzungumza kweli.
It's not because that I have the power,
Si kwa sababu labda na nguvu,
but others, they stand to pray for me.
lakini kuna watu wamesimama kuniombea.
So, as a man of God, it is not their problem.
Kwa watumishi wa Mungu wengine sio matatizo yao.
You may be your problem of their falling down.
Unaweza kuwa wewe ndio tatizo ya kuanguka kwao.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
You may be the problem of his falling down.
Wewe ndio unaweza kuwa tatizo la kuanguka kwake.
He's facing a heavy battle more than you.
Anakutana na vita vizito kuliko wewe.
That's why he's a leader in front of you.
Ndio maana ni kiongozi mbele yako.
Devil, there's no way he can attack you
Shetani hakuna namna akakushambulia kwa sababu anajua jambo moja.
because you know one thing. The leader who is in front of you,
Kiongozi aliyeko mbele yako atakusaidia.
he will help you. But if you attack your leader, so for you, you just be keeping dancing to the church.
Lakini akimshambulia kiongozi wako, manake wewe atakubeba tu huko akicheza.
The church can stand. The church, it can stand.
Kanisa litasimama.
It can stand.
Litasimama.
The church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
Can stand the church.
Linaweza kusimama kanisa
If you acknowledge the power of prayer.
kama tumeitambua nguvu ya maombi.
That's why some of prayer of the children of God is not helping even the leader.
Ndio maana baadhi ya maombi ya watoto wa Mungu hayawasaidii hata viongozi wao.
Why?
Kwa nini?
In their heart is full of the world life.
Ndani ya mioyo yao wamejaa maisha ya kidunia.
So if in your heart
Kwa kama ndani ya moyo wako
is full of the world life, your prayer it cannot be light.
kumejaa maisha ya kidunia, maombi yako hayawezi kuwa na nuru.
It cannot be.
Hawezi kuwa na nuru.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Until today, you see me still remaining the same.
Mpaka leo unaniona bado nabakia yule yule.
The same.
Yule yule.
I've never said anything.
Sijawahi kuuza kitu chochote.
Yes. And today, why?
Mpaka leo hii. Kwa nini?
Others, they are praying for me.
Wengine wananiombea.
So my heart remains in Christ.
Kwa moyo wangu umebakia ndani ya Kristo.
My heart loves to teach the truth.
Moyo wangu unapenda kuifundisha kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Who can turn a man of God to preach forth,
Nani anaweza kumgeuza mtumishi wa Mungu kufundisha uongo hata kama anaijua kweli?
even if he know the truth? It is the devil himself.
Ni shetani mwenyewe.
You know this is the truth,
Unaijua hii ni kweli na unafundisha uongo.
and you are preaching the forth. Who can make a human being to preach the fourth?
Nani anaweza kumfanya mwanadamu afundishe uongo?
It is the devil himself.
Ni shetani mwenyewe.
So devil, he can divert the soul of a man of God.
Kwa shetani anaweza kuzigeuza nafsi za watumishi wa Mungu.
He can divert the heart of a man of God.
Anaweza kuigeuza mioyo ya watumishi wa Mungu.
They start loving God.
Walianza kumpenda Mungu na mwisho wa siku
At the end of the day, they change, they love the world.
wanabadilika, wanaipenda dunia.
The vision collapsed.
Maono yanaharibika.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
The vision what? The vision collapsed.
Maono yanafanya nini? Maono yanaharibika.
So this man of God is just being satisfied with what he has done.
Kwa huyu mtumishi wa Mungu ataanza kutosheka na vile alivyo navyo.
He cannot think about souls anymore.
Hawezi kufikiria kwa habari ya nafsi tena.
He make the church as a house of getting money.
Atafanya kanisa kuwa ni nyumba ya kupata fedha.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
But not here.
Lakini sio hapa.
The church is a big church. It's a big vision.
Kanisa ni kanisa kubwa. Maono makubwa.
And the devil is defeated.
Na shetani ameshindwa.
Is defeated. Praise Is defeated.
Ameshindwa. Ameshindwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The devil is what?
Shetani amefanya nini?
Is defeated. And it's going to be the good news over the world.
Ameshindwa. Na itakwenda kuwa habari njema dunia nzima.
Soon it's going to happen.
Muda sio mrefu itakwenda kutokea.
But it's a result of the unit with prayer.
Lakini ni matokeo ya umoja katika maombi.
Praise God, hallelujah. It is the result of the unit with prayer.
Mungu asifiwe. Ni matokeo ya umoja katika maombi.
I'm here in front of you.
Niko hapa mbele yako.
Among the things I'm doing every day is to pray for you.
Katika vitu ninafanya kila siku ni kukuombea.
I am praying for you.
Ninakuombea.
Even my team,
Hata kundi langu nawafundisha kuwaombea, kuwaombea washirika kanisani.
I teach them to pray for the member in the church. So we are doing it every day is our schedule.
Wanafanya kila siku kwenye ratiba zao.
Every day.
Kila siku.
To ask God mercy upon you.
Kuomba rehema za Mungu juu yako.
To ask God mercy upon you.
Kuomba rehema za Mungu juu yako.
To cover you with the blood of Jesus Christ. Even to surrender you.
Kukufunika kwa damu ya Yesu.
We are doing it every day.
Tunafanya kila siku.
Every day.
Kila siku.
Praying for church.
Tukiliombea kanisa.
Praying for church.
Tukiliombea kanisa.
Praying for the member in the church.
Tukiwaombea washirika kanisani.
Praying it.
Tukiwaombea.
Taking them, putting them front before God.
Kuwaweka mbele za Mungu.
Praise God. Every day we are doing it.
Kila siku tunafanya.
Every day we are doing it.
Kila siku tunafanya.
And even me, I'm doing it.
Na hata mimi nafanya.
Because I know if I give prayer, I will receive prayer.
Kwa sababu najua nikikupa maombi, nitapokea maombi.
Even if there will be no human being who will stand for me,
Hata kama atakuwepo binadamu yote atakayesimama kwa ajili yangu, Lakini malaika wa Bwana watasimama kwa ajili yangu.
but the angel of the Lord, they will stand for me. Praise God, hallelujah. They stand to pray for me.
Watasimama kuniombea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Like the way Moses, the day that he died those days.
Kama vile Musa alipokufa siku zile.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The Bible is telling us, devil, he wanted to take the body of Moses.
Biblia inatuambia Shetani alitaka kuchukua mwili wa Musa.
But because Moses, he was a prophet to stand for others.
Lakini kwa sababu Musa alikuwa nabii aliyesimama kwa ajili ya wengine.
He has a pure heart.
Alikuwa na moyo safi.
Even when the people of Israel, they commit a sin before God,
Hata pale wana wa Israeli walipofanya dhambi mbele za Mungu, hawakuomba hata rehema za Mungu.
they did not even ask God mercy. But Moses, he lay down before God.
Lakini Musa alipiga kifudifudi mbele za Bwana.
He asked God mercy.
Akaomba rehema za Mungu.
He don't say they sin against you.
Hakusema kwamba wamekutenda dhambi.
He said, we have sinned against you.
Akasema tumefanya dhambi.
He put himself even there.
Yeye mwenyewe alijiweka pale.
Praise God. We sin, we commit a sin against you.
Tumefanya dhambi mbele zako.
We worship idol.
Tumeabudu miungu.
Be merciful to us.
Uwe wa rehema kwetu.
But now, Christian, what we our prayer?
Lakini sasa Wakristo, Tunapoomba maombi yetu, Unamwombea mume wako tu.
Our prayer. You are praying for your husband. Baba mrehemu, msamehe baba, msamehe, amekukosea. You put yourself at the righteous.
Unajiweka kama mwenye haki.
Yet you and your husband, you are the same.
Wakati wewe na mume wako mko sawa tu.
The sin of your husband is your sin.
Dhambi ya mume wako ni dhambi yako.
God character and God eyes.
Tabia ya Mungu na macho ya Mungu.
So God is not looking at the two people.
Kwa Mungu hawaoni kama watu wawili.
Understand the Bible.
Ielewe Biblia.
Praise God. Don't say, mke wangu amejikwaa Mungu, msamehe, mrehemu na umbadilishe. That is not a prayer.
Hayo sio maombi.
When your husband commits a sin, you kneel down before God.
Mume wako anapofanya dhambi, unapiga magoti mbele za Mungu.
Even if you don't ask the prayer, even if we just ignore it, what he did, you kneel down before God.
Hata kama yeye hajafanya maombi, hata kama amepuuzia, unapiga magoti mbele za Mungu.
Father, as we come before you, we commit a sin.
Baba, ninakuja mbele zako. Tumefanya dhambi.
Me and my husband, we have sinned against you.
Mimi na mume wangu. Tumefanya dhambi mbele zako.
Father, be merciful.
Baba, uwe wa rehema kwetu.
As we kneel down before the throne of your mercy, we have nothing to say before you, O Lord.
Tunapiga magoti mbele za kiti cha enzi. Hatuna cha kusema chochote mbele zako Bwana.
Be merciful upon us, O Lord.
Uwe wa rehema juu yetu e Bwana.
We have committed a sin, Father.
Tumefanya dhambi Baba.
We have sinned against the throne of your holiness.
Tumefanya dhambi mbele za kiti chako cha utakatifu.
That's a prayer of the true Christian.
Haya ndio maombi ya Mkristo wa kweli.
But us,
Lakini sisi
we have the righteousness prayer.
tuna maombi ya kujihesabia haki.
Praise God, hallelujah. There is no way we can have unity spiritually.
Mungu asifiwe. Hakuna namna tukawa na umoja kiroho.
Never. It cannot be.
Kamwe haiwezi kuwa.
Until in the house you acknowledge the mistake of your husband is your mistake.
Ni mpaka katika nyumba umetambua makosa ya mume wako ni makosa yako.
The mistake of your wife is your mistake.
Makosa ya mke wako ni makosa yako.
God will be available in the house.
Mungu atakuwepo ndani ya nyumba yako.
God eyes is not a human eyes.
Macho ya Mungu sio macho ya kibinadamu.
So you need to understand.
Kwa unahitaji kuelewa.
And our understanding is not God understanding.
Na uelewa wetu sio uelewa wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why when you pray about protection, you can't say, Mungu nilinde mimi, nilinde mimi.
Ndio maana unapoomba kwa habari ya ulinzi,
Sijui huyo mwenzangu anahangaika wapi, nilinde mimi. Protect me, oh Lord, and my children.
nilinde Bwana na watoto wangu.
I don't know my husband.
Sijui mume wangu, sijui.
I don't know. Yampate uko, yampate. Umchape na kiboko. You are telling God to beat your husband.
Unamwambia Mungu ampige mume wako
Because you are perfect.
kwa sababu wewe ni kamilifu.
Your wrong is coming in front of you.
Makosa yako yanakuja mbele yako.
We are still in the journey.
Bado tuko safarini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
Family can stand.
Familia inaweza kusimama.
It is only when we stand and we pray for one another.
Ni pale tu tunaposimama kuombeana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Your husband is a drunkard if you see he's a drunkard.
Mume wako ni mlevi kama wewe umemwona kama mlevi.
But if you pray for your husband, he cannot be a drunkard.
Lakini ukimwombea mume wako hawezi kuwa mlevi.
He become a Christian in front of your eyes.
Atakuwa Mkristo mbele ya macho yako.
Because prayer changes the image
Kwa sababu maombi yanabadilisha ile picha
of your neighbor or your husband.
ya jirani yako au mume wako.
Others outside, when they look at your husband, they see a drunkard.
Wengine huko nje wanapomwona mume wako wanamwona mlevi.
But when you Christian, you look your husband, you see a child of God.
Lakini wewe Mkristo unapomwangalia mume wako unamwona mtoto wa Mungu.
We must have different eyes, not like other people of other world.
Lazima tuwe na macho ya tofauti, sio kama watu wa dunia nyingine.
We must have a different eyes.
Lazima tuwe na macho tofauti.
When your neighbor or the people of the world, when they look your husband, they see as a womanizer.
Pale jirani yako ama watu wa dunia wanapomwangalia mume wako, wanamuona kama mpenda wanawake.
When you look your husband, you see a child of God.
Unapomwangalia mume wako, unamwona mtoto wa Mungu.
Prayer changed the image.
Maombi yanabadilisha ile sura.
Now the family is no longer having unity
Sasa familia haina umoja tena
because you were drunk,
kwa sababu wewe ni mlevi,
you were a womanizer, and I'm a born again.
wewe ni mpenda wanawake, na mimi nimezaliwa mara pili.
How can you stand to pray for that person?
Unawezaje kusimama na kumwombea huyo mtu?
There is no way.
Hakuna namna.
But if you stand to pray for your husband, you stand to pray for your wife, indeed, all of you become a child of God before God.
Lakini ukisimama kumwombea mume wako, umesimama kumwombea mke wako, hakika wote mnafanyika watoto wa Mungu mbele za Mungu.
That's why Apostle Paul, he did not allow separation
Ndio maana Mtume Paulo hakuruhusu matengano
for those who believe and those who don't believe.
kwa wale wanaoamini na wale ambao hawaamini.
Amen. I mean, if I accept Jesus to be my Lord and Savior, and my wife, she should not accept Jesus, he said, all of you, as long you are in one body,
Kama nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu na mke wangu hajampokea Yesu, akasema wote kwa kuwa mko ndani ya mwili mmoja,
you are children of God before me.
wote ni watoto wa Mungu mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe duniani.
Praise God, hallelujah. You may not understand the power of prayer.
Unaweza usielewe nguvu ya maombi.
When God, he wanted to kill the people of Israel
Pale Mungu alipotaka kuua wana wa Israeli na kumtunza Musa,
and to keep Moses, Moses said, he said, it's better to kill me,
Musa akasema ni afadhali uniue mimi,
not them.
sio wao.
If you want to kill, kill me.
Kama unataka kuua basi niue mimi, kwa sababu hata mimi niko kwenye familia hii, dhambi yao ni dhambi yangu.
Because even me, I'm in this family. Their sin is my sin. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Their sins is my sin.
Dhambi yao ni dhambi yangu.
Because God, when the people of Israel, they commit a sin,
Kwa sababu pale wana wa Mungu wa Israeli walipofanya dhambi, Mungu akakasirika, ataka kuwaua wote
he get anger. He wanted to kill all of them and to keep Moses.
na kumtunza Musa.
Moses said, don't kill them.
Musa akasema usiwaue, niue mimi kwanza.
Kill me first. Praise God. He said, how can I kill you?
Mungu asifiwe. Akasema nawezaje kukuua wewe?
Because it is not you commit a sin.
Kwa sababu wewe hujafanya dhambi.
See the heart of the true servant of God.
Ona moyo wa mtumishi wa Mungu wa kweli.
He said, me and them will commit the sin before you, both of us.
Akasema mimi na wao tumefanya dhambi mbele zako,
Because I'm not out of their presence.
kwa sababu mimi siko nje ya uwepo wao, niko ndani ya uwepo wao.
I'm inside their presence. So together we commit a sin before you.
Kwa pamoja tumefanya dhambi mbele zako Mungu.
God did not kill them.
Mungu hakuwaua.
So that heart must be our heart.
Kwa huo moyo lazima uwe ndio mioyo yetu.
If indeed we are saying we are true Christian,
Kama kweli tunasema sisi ni Wakristo wa kweli, tunaweza kuomba, tunaweza kubadilisha.
we can pray, we can change. I've seen the power of prayer.
Nimeona nguvu ya maombi.
I've seen the power of prayer.
Nimeona nguvu ya maombi.
Young as I am, even if before acknowledging the call of God,
Kijana kama nilivyo, hata kabla ya kutambua wito wa Mungu,
I've seen the power of prayer.
nimeona nguvu ya maombi.
I've seen prayer changing my friends.
Nimeona nguvu ya maombi ikibadilisha marafiki zangu.
I've seen prayer changing my family.
Nimeona nguvu ya maombi ikibadilisha familia yangu.
I've seen prayer changing many people.
Nimeona nguvu ya maombi ikibadilisha watu wengi.
Prayer. Why? Because the prayer is not coming out from the heart that is disturbed with other things of the world.
Kwa sababu maombi hayatoki nje ya moyo ambao unasumbuka na vitu vya dunia.
If you want to see the power of prayer, remove other things in your heart.
Ukitaka kuona nguvu ya maombi, ondoa vitu vingine ndani ya moyo wako.
You know, life is not tough.
Unajua maisha sio magumu.
Life is very smooth, more than you think.
Maisha ni laini sana zaidi na ufikiri.
Life is tough according to the way you understand life.
Maisha ni magumu kwa namna jinsi ulivyoyaelewa.
Yes. I repeat again.
Narudia tena.
Life is not tough.
Maisha sio magumu.
Life is very smooth.
Maisha ni laini sana.
But life is tough according to the way you understand life.
Lakini maisha ni magumu kwa namna ulivyoyaelewa.
So, The level of understanding your life can make you to know life is tough or is easy.
Kwa kiwango cha kuelewa maisha kinaweza kuambia kwamba maisha ni magumu ama ni rahisi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But life is very tough if you think there is the human ability to make a person to succeed.
Lakini maisha ni magumu sana ukifikiri kuna uwezo wa kibinadamu kufanya mtu afanikiwe.
Life is very tough.
Maisha ni magumu.
If you think you can get your life through your mind, it is very tough.
Ukifikiri kwamba utapata maisha kupitia akili yako ni ngumu sana.
If you think you will get life through your education or whatever that you understand, life is going to be tough.
Kama unaweza kusema kwamba unapata maisha kupitia elimu yako ama chochote unachokielewa, maisha yatakuwa magumu sana.
But life is easy if you believe one thing.
Lakini maisha laini kama umeamini kitu kimoja, maisha yametoka kwa Mungu na maisha kweli ni amani.
Life is from God. And the true life is peace. See how simple it is.
Ona jinsi ilivyo rahisi.
If you understand, the life is from God.
Ukielewa maisha yametoka kwa Mungu na maisha kweli ni amani.
And the true life is peace. Because even if you have money, you have cars, you don't have peace, you don't have life.
Kwa sababu hata ukiwa na fedha, una magari, hauna amani, hauna maisha.
So the lack of understanding about life
Kwa kukosa uelewa kwa habari ya maisha
makes people to run away from God.
unawafanya watu wamkimbie Mungu.
I'm here in front of you.
Niko hapa mbele yako.
Other they say in those days, when I started following God, they said, the way you are using, I will suffer in the ministry.
Wengine walisema siku hizo nilipoanza kumfuata Mungu, wakasema namna unatumia utateseka sana kwenye huduma.
I said one thing.
Nikasema jambo moja,
I don't follow Jesus because of money.
sikumfuata Yesu kwa sababu ya fedha, kwa kuwa nina amani, hata kama nitalala nje,
As long as I have peace, even if I sleep outside, I'm more than rich.
niko zaidi ya tajiri.
Even if you have a billions of money,
Hata kama una mabilioni ya fedha, hauna amani.
you don't have peace, you have life.
Je, una maisha?
You have life.
Una maisha?
Because if you don't have peace, then you can sleep.
Kwa sababu kama hauna amani hakuna namna ukalala.
How can you sleep?
Unawezaje kulala?
No way.
Hakuna namna.
So lack of understanding life
Kwa kukosa uelewa wa maisha kumewafanya sasa Wakristo waliozaliwa mara pili wanateseka.
makes now Christian and the born again suffering. Even if we believe that if God wants you to be rich, you be rich, just be peaceful.
Hata kama tunaamini kwamba kama Mungu anataka uwe tajiri utakuwa tajiri, uwe na amani tu.
If God wants to use you, he will use you.
Kama Mungu anataka kutumia atakutumia.
Don't disturb your heart.
Usiusumbue moyo wako, wewe uwe na amani tu.
Just have peace. The one who allows you to be born,
Aliyeruhusu uzaliwe
he knows about you better.
anakujua vema.
The problem, you are flying out of the time.
Tatizo, unapaa nje ya muda wako, utaanguka.
You will fall down. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The problem, you want to fly out of
Tatizo, nataka upae nje ya muda wako,
life. It will be very tough.
maisha yatakuwa magumu sana, yatakuwa magumu.
It will be tough. Take this message.
Chukua ujumbe huu.
The level of understanding your life
Kiwango cha kuelewa maisha yako
will make your life to be tough or easy.
kitafanya maisha yako yawe magumu ama rahisi.
If you know the life is peace, my dear, I'm telling you, you will enjoy life.
Kama unajua maisha ni amani, rafiki yangu nakwambia utafurahia maisha.
You'll be more than a person who has a billion of money.
Utakuwa zaidi ya mtu aliye na mabilioni ya fedha.
Praise God, hallelujah. That's what I'm saying.
Mungu asifiwe.
That's why our Christian life now,
Ndio maisha, maana maisha yetu ya Kikristo sasa
we are no longer enjoying it.
hatuyafurahii.
We are not enjoying it.
Hatuyafurahii.
We are born again, but we don't enjoy Jesus.
Tumezaliwa mara pili, lakini hatumfurahii Yesu.
Lack of understanding life.
Kukosa uelewa wa maisha.
We are Christian, born by grace.
Ni Wakristo, tumezaliwa kwa neema.
As I said
Kama nilivyosema,
one thing.
nisema jambo moja, Yesu
Jesus, He's a King of kings.
ndiye mfalme wa wafalme, ni mtawala mbinguni na duniani.
He's the ruler of heaven and earth. All the riches belong to him.
Utajiri wote ni wake,
He can give anyone that he wants to give.
anaweza kumpa yeyote anayetaka.
But when he looked to us, he said, I have money.
Lakini anapotuangalia asema nina fedha naweza kuwapa, na dhahabu naweza kuwapa,
I can give them. I have God. I can give them. I don't even want them to suffer.
sitaki watoto wangu wateseka.
But all the things, it's just useless.
Lakini vitu vyote hivi havina maana yoyote.
They may have all the things, but still, they may be a slave.
Wanaweza kuwa navyo vyote hivi, lakini bado wanaweza kuwa watumwa, wanaweza kuwa zaidi ya umaskini.
They may be more than poor. One thing they need is peace.
Jambo moja nahitaji ni amani.
Meaning peace is more than anything in this world.
Maanake amani ni zaidi ya kitu chochote hapa duniani.
So our list as a Christian, it is the peace of the Lord in your heart.
Kwa utajiri wetu kama Wakristo ni amani ya Bwana ndani ya mioyo yetu.
Peace will make you to wait upon the Lord.
Amani itakufanya umsubirie Bwana.
Peace.
Amani.
If there's no peace, there is no you can wait.
Kama hakuna amani, hakuna namna ukasubiri.
You'll be rushing and suffering.
Utakuwa unakimbilia vitu na unateseka.
Life is the steps.
Maisha ni hatua.
There is no way you can follow the steps until you have peace.
Hakuna namna ukaanguka. Hakuna namna ukafuata hatua, ni mpaka uwe na amani.
Life is the steps.
Maisha ni hatua.
There is no way you can follow the steps if you don't have peace.
Hakuna namna ukazifuata hatua kama hauna amani.
You are praising devil for no reason.
Unamsifu shetani bila sababu yoyote.
For no reason.
Bila sababu yoyote.
Devil, he's blocking me.
Shetani ananizuia.
Wherever I go, he's blocking me.
Kila ninakokwenda ananizuia.
I'm going this way, he's blocking me.
Naenda huko ananizuia.
I'm going this way, he's blocking me.
Naenda huko ananizuia.
I'm suffering.
Nateseka.
I'm suffering.
Nateseka.
My wife pray for me.
Mke wangu niombee.
This battle is serious battle.
Hii vita imemaanisha sana.
You are fighting yourself, you say battle is too tough.
Unapambana mwenyewe, unasema vita ni ngumu.
I mean, you are beating yourself.
Maana yake unajipiga mwenyewe.
And you are saying the battle is tough.
Na unasema vita ni ngumu.
Take this. It will help you.
Chukua hili. Litakusaidia.
Life is all about being joy.
Maisha ni yote kuwa na furaha.
Whether you have or you don't have.
Iwe unavyo ama hauna.
As long as spiritual you have peace.
Kwa kuwa ndani ya roho yako una amani.
You are more than any rich in the world.
Uko zaidi ya utajiri wote hapa duniani.
You will sleep well. You will wake up well.
Utalala vizuri. Utaamka vizuri.
You will dance.
Utacheza.
You will do everything.
Utafanya
Even your faith will be a clean faith.
Hata sura yako itakuwa ni sura nyeupe.
Why? What make your face to be clean?
Nini kinafanya sura yako iwe nyeupe?
The peace inside of your heart.
Ni amani ndani ya moyo wako.
If I cannot teach you the value of the peace,
Kama sijakufundisha thamani ya amani, nini kingine zaidi?
what else? What else?
Nini kingine zaidi?
If I cannot teach you the truth about the peace
Nisipokufundisha kweli kwa habari ya amani
of your heart, what it I can teach you?
ya moyo wako, Kitu gani kingine naweza kufundisha?
Because nothing is more value more than peace inside us.
Kwa sababu hakuna kingine chenye thamani zaidi ya amani.
If there are anything that is more value more than the peace,
Kama kuna chochote kina thamani kuliko amani,
our Lord Jesus Christ, the one we accept him with all of our heart, and he saved us by his grace, he could give all the things we need.
Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tumempokea kwa mioyo yetu yote na ametuokoa kwa neema yake, angetupa hivyo vitu vyote tunavyohitaji.
But when he look at us, he know one thing.
Lakini anapotuangalia anajua kitu kimoja, wanahitaji amani.
They need peace. In order us to live a long life,
Ili tuishi maisha marefu,
we need peace to drive us.
tunahitaji amani ikae ndani yetu.
It is us we can accept the peace
Ni sisi tunaweza kuipokea amani
if we are not drive the things of the world.
kama hatuendeshwi na vitu vya dunia.
That's why I say some people it's very hard even to be the partaker of the work of God.
Ndio maana baadhi ya watu wanakosa hata kuwa sehemu ya kazi ya Mungu.
It's very hard.
Ni ngumu sana.
Why?
Kwa nini?
They believe if they give money for the kingdom of God, they lose.
Wanaamini kama wakitoa fedha kwenye kazi, kwenye ufalme wa Mungu, wanapoteza.
Money is just a number,
Fedha ni namba tu,
but peace is a life.
lakini amani ni maisha.
Money, it is just a number.
Fedha ni namba tu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30.
1, 2, 3, 4, 5,
It's just a number.
20, 30 ni namba tu.
A number can drop, but not peace.
Namba inaweza kushuka, lakini sio amani.
That's why the peace of the Lord is permanent.
Ndio maana amani ya Bwana ni ya kudumu.
Do you want to be rich?
Je, unataka kuwa tajiri?
Allow peace to drive your heart.
Ruhusu amani iendeshe moyo wako.
Do you want to live a long life?
Je, unataka kuishi maisha marefu?
Do you want to live a long life?
Unataka kuishi maisha marefu?
Allow the peace to drive your heart.
Ruhusu amani iendeshe moyo wako.
If peace is not driving your heart,
Kama amani haiendeshi moyo wako, utakufa kijana.
you will die young. Our riches as a Christian is peace.
Utajiri wetu kama Wakristo ni amani.
Peace makes you to be comfort in everything.
Amani unakufanya uwe na utulivu katika kila kitu.
Whether you have money or you don't have money, there is no you can disturb your heart.
Uwe na fedha ama hauna fedha, hakuna namna ukasumbua moyo wako.
Even your prayer, even your praise
Hata maombi yako, hata sifa zako
is good before God.
ni nzuri mbele za Mungu.
When you pray and you cry, meaning your tears is joy before God.
Unapoomba na kulia na macho yako ni furaha mbele za Mungu.
Change the understanding of the life.
Badilisha uelewa wa maisha.
In those days, I was doing a lot of things.
Katika siku hizo nilisema, nilikuwa nafanya vitu vingi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I was driving the world.
Nilikuwa naendeshwa na dunia.
But when God said, come,
Lakini Mungu aliposema, njoo,
I want to use you.
nataka kutumia, wewe ni wangu.
You are mine. I said, what earth?
Nikasema, nini kingine?
I obey his voice.
Nilitii sauti yake.
Without expecting anything.
Bila kutarajia chochote.
With all the suffering.
Mateso yote nikakubali.
And my suffering was a joy.
Na mateso yangu ilikuwa furaha.
Why?
Kwa nini?
Because my life, it was a peace.
Kwa sababu maisha yangu ilikuwa ni amani.
We are here and we are going somewhere.
Tuko hapa na tunaelekea mahali fulani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if we allow the peace to drive our heart.
Lakini tukiruhusu amani iendeshe mioyo yetu.
Remember, why I'm saying this.
Kumbuka. Kwa nini nasema hivi?
Because we don't invest, we don't have even the heart to pray for others.
Kwa sababu hatuna hata mioyo ya kuombea wengine.
Because how can we pray for others if we keep looking what we are going through?
Kwa sababu unawezaje kuombea wengine wakati unaendelea kuangalia unachopitia?
It cannot.
Haiwezi kuwa.
It cannot.
Haiwezi kuwa.
We are selfish even in our prayer.
Ni wa binafsi hata kwenye maombi yetu.
Why?
Kwa nini?
Because we are more looking what we are going through.
Kwa sababu zaidi tunaangalia tunachopitia.
And what we are going through broke us even to pray for others.
Na tunachopitia Kinatuzuia hata kuombea wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You will never lose anything if you make the right decision.
Hautapoteza chochote ukifanya maamuzi sahihi.
There is no way you can be happy in the decision that you make
Hakuna namna unaweza kuwa na furaha kwenye maamuzi uliyofanya
if you don't have peace inside of your heart.
kama hauna amani ndani ya moyo wako.
Take it.
Chukua hilo.
You may receive this message.
Unaweza kupokea ujumbe.
Yes, you may say, I'm ready to pray for others.
Ndio utaweza kusema niko tayari kuombea wengine.
But your prayer cannot work
Lakini maombi yako hayawezi kufanya kazi
if inside of you is not pure.
kama ndani yako hauko safi.
If inside of you you are disturbed with other things, you cannot have the right decision.
Kama ndani yako unasumbuka na vitu vingine, hauwezi kuwa na maamuzi sahihi.
That's why nowadays Christian will become the people of just trying, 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 trying.
Ndio maana siku hizi Wakristo tumekuwa watu wa kujaribu, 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 kujaribu.
Trying, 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 trying. You try this, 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 you try all the year.
Tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki. Miaka yote.
Try this, try this, try this, try this, try this.
Tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki, tunajaribu hiki.
You're trying, trying, trying. The time is going.
Unajaribu, unajaribu, unajaribu. Na muda unaenda.
The age is going.
Miaka inaenda.
Trying, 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 trying.
Unajaribu, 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 unajaribu.
Life is not about trying.
Maisha sio kwa habari ya kujaribu.
Life is about doing.
Maisha ni kwa habari ya kufanya.
Praise God, hallelujah. What I'm saying, life is what about what?
Mungu asifiwe. Nimesema nini?
It's about trying, eh? It's about what?
Maisha sio kwa habari ya kujaribu. Ni kwa habari ya Ni kwa habari ya kufanya.
Doing it. God, he was not trying to create the world.
Mungu hakuwa anajaribu kuumba dunia.
He was creating the world.
Alikuwa anaumba dunia.
Let there be, let there, let there be, let there be, let there be, let there.
Iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi.
He was doing it.
Alikuwa anafanya na vitu vikawa natokea.
And things come to pass. We are Christian.
Ni Wakristo.
Our greatest is peace in your heart.
Kilicho kikuu ni amani ndani ya mioyo yetu.
Let us remove anything that is disturbing in our heart
Acha tuondoe chochote kinachosumbua mioyo yetu ili kwamba tuokoe wengine.
in order to save others. It's very good to see others, they are joyful.
Ni nzuri sana kwamba kuna wengine wana furaha.
It's very joyful.
Ni furaha sana.
It's very joyful.
Ni furaha sana.
Very joyful.
Furaha sana.
Take it.
Chukua hili.
It will help you.
Litakusaidia.
And it's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Where man is coming from, the pure heart makes the way.
Fedha inatoka wapi? Ile moyo safi unafanya njia.
If you have a pure heart, God will raise the people with a pure heart
Kama una moyo safi, Mungu atainua watu wenye mioyo safi kuungana na wewe kufanikisha kazi ya Mungu.
to join you to fulfill the work of God. Praise God, hallelujah. That's why you don't see contribution.
Mungu asifiwe.
You have never seen contribution.
Ndio maana uone michango. Je, umeona michango mahali popote?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Pure heart.
Moyo safi.
Pure heart.
Mioyo safi.
Jesus, he said about the pure heart, they are worshiping me, but their heart is far away from me.
Yesu alisema kwa habari ya moyo safi, wananiabudu lakini mioyo yao iko mbali nami.
They are worshiping me, but their heart is far away from me.
Wananiabudu lakini mioyo yao iko mbali nami.
King Solomon said, guide your heart
Sema linda moyo wako
more than anything.
zaidi ya kitu chochote.
This is a place the light coming from.
Huko ndiko nuru inakotokea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It is very important as a Christian.
Ni muhimu sana kama Mkristo.
Let us understand the life in a different way.
Acha tuelewe maisha kwa njia tofauti.
We should not understand the life like other people of the world.
Tusielewe maisha kama watu wengine wa duniani.
You went to seek a job,
Unaenda kutafuta kazi, haupati kazi.
you don't get a job. You are happy.
Una furaha.
Mimi shetani amenifunga kila mahali, kanifunga.
You're praising devil.
Unamsifu shetani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Whether you get or you don't get, glory belongs to Jesus.
Iwe umepata ama haujapata, utukufu ni wa Yesu.
But my job is coming.
Lakini kazi yangu inakuja.
You can't praise devil.
Hauwezi kumsifu shetani.
Devil is in the mouths of Christianity
Shetani yuko kwenye vinywa vya Wakristo zaidi ya Yesu.
more than Jesus. Praise God.
Mungu asifiwe.
Devil is inside the mouths of Christian more than what?
Shetani yuko kwenye vinywa vya watumishi, vinywa vya Wakristo zaidi ya Yesu.
More than Jesus. Everything.
Kila kitu.
Devil, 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 devil.
Shetani, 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 shetani.
Unajua mimi si nimeenda pale. Kwa kweli shetani ni muongo. Ni muongo shetani. Kweli baba wa uongo. Nimeenda kufanya hivi na hivi, limetokea eti hivi. Nimeenda kutafuta kazi, nimefika pale, nimekubaliwa kabisa. Kabisa na interview nimepasa kabisa kabisa. Sijaitwa kazini. Yaani shetani amenifunga kila mahali. Devil, devil, devil.
Shetani, shetani, shetani.
Lack of understanding.
Kukosa uelewa.
Anaweza kuwa ni Mungu amezuia ile kazi sababu kuna kazi yako nyingine nzuri zaidi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Mungu anapokuangalia anasema, hii kazi mshahara milioni 1. Hapana. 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 Hii kazi yawe. Amefaulu interview, ni kweli amefaulu, lakini hii kazi hawezi, sio kazi yake hii. Ana broke. Ana broke. Washangaa mwisho wa siku unapata kazi mshahara milioni 3. Mungu ameniona. Mungu wakati kule alikuwa ni yeye mwenyewe amekuona. He's seeing us from far away.
Anatuona tokea mbali.
He's seeing us from far away. He is a good father.
Anatuona tokea mbali. Yeye ni baba mwema.
He is a good father.
Yeye ni baba mwema.
He will never change. He will never change.
Hawezi kubadilika.
That's why Apostle Paul said, we must think about the heavenly.
Hawezi kubadilika. Ndio maana Mtume Paulo akasema lazima tufikiri kwa habari ya mbinguni.
I think about heavenly.
Lazima tufikiri kwa habari ya mbinguni.
As a Christian, we should not be overwhelmed with the things of the world.
Kama Wakristo tusihamasishwe na vitu vya dunia.
Our mind, our heart, our soul, our spirit must think about the goodness of God.
Fahamu zetu, mioyo yetu, nafsi zetu, roho zetu lazima zifikiri kwa habari ya maisha mazuri ya Mungu.
Must think about God's presence.
Lazima zifikirie kwa habari ya uwepo wa Mungu.
Do not think about devil, devil, devil.
Tusifikirie kwa habari ya shetani, shetani.
There is no way devil can block you.
Hakuna namna shetani kukuzuia.
You are the conqueror by the way.
Wewe ni mshindi.
And wherever you go, Jesus is in front of you.
Popote unapokwenda, Yesu yuko mbele yako.
He's in front of you. He is a good shepherd.
Yuko mbele yako. Yeye ni mchungaji mwema.
He's a good shepherd. You are not alone in everywhere you go.
Mchungaji mwema. Hauko peke yako popote ukienda.
You are not alone. He is available the place you are there.
Hauko peke yako. Popote popote ulipo yupo.
He said, I am the Lamb of God.
Anasema ni mkondoo wa Mungu.
I am the Lion of the tribe of Judah.
Mimi ni simba wa kabila la Yuda.
Praise God. He is a lion.
Yeye ni simba.
If truly in your heart you accept Jesus to be your Lord and Savior, He is available to keep you.
Kama kweli ndani mwako umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi, yuko yuko pamoja kukulinda.
He is available to protect you. He is available. That's how we call him King of Kings, Lord of Lords.
Yuko. Ndio maana tunamuita mfalme wa falme, Bwana wa mabwana.
That's what we call him.
Ndio maana amejiita
He's a lion of the tribe of Judah.
ni simba wa kabila la Yuda.
It's not only just a name.
Si tu jina, manake simba wa kabila la Yuda, manake yupo.
Praise the Lord. Meaning, the Lion of the tribe of Judah, meaning is available. He's available.
Yupo.
Why he said I'm a lion?
Kwa nini anasema yeye ni simba?
Is able to keep you,
Yuko, ana uwezo wa kulinda, kukupigania, kusimama kwa ajili yako.
to fight for you, to stand for you. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Change your understanding.
Badilisha uelewa wako.
Change your heart, your mind, your soul.
Badilisha moyo wako, nafsi yako na roho.
Just know one thing. The place I am, the Lion of Judah is available.
Fahamu jambo moja. Mahali ulipo, simba wa kabila la Yuda yupo.
No matter atmosphere, no matter atmosphere, what I know, I will not die until I see his glory.
Haijalishi hali yoyote, haijalishi hali yoyote. Ninachojua, sitakufa mpaka nione utukufu wake.
He is my Savior. I did not accept a human being.
Yeye ni mwokozi wangu. Si tu amenikubali mama Nimempokea mfalme wa falme.
I accept the King of Kings. Inside of my heart is not the heart of a human being.
Yuko ndani ya moyo wangu. Sio moyo wa wanadamu.
It is the heart of Jesus.
Ni moyo wa Yesu.
My heart is the room of Jesus.
Moyo wangu ni chumba cha Yesu.
There is no way, no way, no way.
Hakuna namna, hakuna namna.
Devil, he can have access with me.
Shetani akawa na nafasi kwangu.
He is my God. He is living in my heart. As he said,
Mungu anaishi ndani yangu. Kama alivyosema,
if you accept me, I will dwell in your heart.
ukinipokea nitakaa ndani ya moyo wako.
Life needs faith.
Maisha yanahitaji imani.
What the meaning of faith?
Nini maana imani?
Just knowing the Lion of Judah is available.
Fahamu simba wa kabila Yuda yupo.
Living in your house
Kuishi ndani ya nyumba yako na kujua yupo.
and knowing he's available. You are going to the toilet, he's available.
Unaenda chooni, yupo.
You cook, you are seeing him by faith.
Unapika, unamuona kwa imani.
You are seeing him by faith.
Unamuona kwa imani.
You are going in the room to sleep.
Unaenda chumbani kulala, unamuona yuko nyuma yako.
You are seeing is behind you. See the way he minimized himself.
Ona jinsi ambavyo amejishusha mwenyewe.
See, at the same time, is a lamb.
Ona Muda huo huo Ni kondoo.
Praise the Lord. And someone, it's a lamb.
Ni kondoo.
Is front of you.
Yuko mbele yako.
At the same time, he's the Lion of Judah.
Muda huo huo ni simba wa Yuda.
Is behind you.
Yuko nyuma yako.
At the same time, he's the way, truth, and life.
Muda huo huo Ni kweli, njia na uzima.
Meaning, he is a way. The way cannot be back.
Manake yeye ndio njia yako. Njia manake hawezi kuwa nyuma.
Is front of you.
Yuko mbele yako.
So he's front of you.
Kwa yuko mbele yako.
At the same time, he's the Lion of Judah.
Muda huo huo, Ni simba wa Yuda.
He is protecting you.
Anakulinda.
He's protecting you.
Anakulinda.
You are not alone in his way.
Hauko peke yako Hauko peke yako.
You are not in his way. Just one thing you need to have the mind of faith, the heart of faith, knowing that he is with me.
Wewe jambo moja unahitaji. Kwenye ufahamu wako. Unahitaji imani. Kujua kwamba yuko pamoja nami.
If you see he's with me, you cannot see devil.
Kama unafahamu, unaona kwamba yuko pamoja. Hauwezi kumwona shetani.
We are seeing devil because we think he's in heaven.
Tunamwona shetani kwa sababu tunafikiri kwa mbinguni.
That's a mind.
Huo ni ufahamu.
Turn your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Turn your mind.
Badilisha ufahamu wako.
He's in my room.
Yuko ndani ya chumba changu.
He's in my toilet.
Yuko ndani ya choo changu.
He's in my car.
Yuko kwenye gari langu.
I'm driving.
Naendesha.
I'm seeing the Lion of Judah.
Namuona simba wa Yuda.
He's with me. I'm seeing it.
Yuko pamoja nami. Namuona.
Others, they don't see.
Wengine hawamuoni.
But me, I'm seeing.
Lakini mimi namuona.
I am seeing Jesus.
Ninamuona Yesu.
I am seeing him.
Namuona.
I am seeing him.
Namuona.
I am seeing him.
Namuona.
When they ask where he is, he said it take a face to see.
Wanapokuuliza yuko wapi? Sasa inachukua imani kuona.
But me, I'm seeing.
Lakini mimi namuona.
He's here.
Yuko hapa.
He's with me.
Yuko nami.
No matter how I will prophesy to you, no matter how I will tell you the will of God in your life,
Haijalishi namna gani nitakapokutabiria. Haijalishi kwa namna gani nitakwambia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
but if you don't acknowledge that he is available,
Lakini kama hutambui kwamba yuko pamoja na wewe,
God, he may bless you, he may give you money, but still you may not live the joy life.
Mungu anaweza kukubariki akakupa fedha, lakini usiishi maisha ya furaha.
Because it's the work of God to fulfill what he wanted to do for you.
Kwa sababu ni kazi ya Mungu kufanikisha alichotaka kufanya kwako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But your faith, you can see the Lion of Judah.
Lakini imani yako, unaweza kumwona simba wa Yuda kwa imani.
By faith. But if in your mind, when this block, you say devil, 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 you be praising devil from morning up to evening.
Lakini kama kwenye ufahamu wako, kama ikimefungwa, ikifungwa, unasema shetani, shetani, Utakuwa na msifu shetani toka asubuhi mpaka jioni.
And the Bible is telling you the devil is a liar.
Wakati Biblia inasema kwamba shetani ni mwongo.
And the Bible is saying the devil is defeated.
Na Biblia inasema kwamba shetani ameshindwa.
But it's defeated in the Bible, but to you is not defeated.
Lakini ameshindwa ndani ya Biblia, ila kwako hajashindwa.
Yani, the devil is defeated.
Shetani ameshindwa.
But you say it is true he defeated to others, not to me.
Ni kweli ameshindwa kwa wengine, lakini kwangu ameshinda.
Praise God. Me, I'm seeing devil.
Mimi namuona shetani.
But the Bible is telling us, for those who believe in Christ, the devil is defeated.
Lakini Biblia inatuambia kwa wote wanaoamini Kristo, Shetani ameshindwa.
He is defeated indeed.
Ameshindwa kweli.
He is defeated.
Ameshindwa kweli.
They are the sons of the light.
Wao ni wana nuru.
Sons of the light.
Wana wa nuru.
No matter what challenge, no matter trouble.
Haijalishi changamoto gani, Haijalishi matatizo.
That's why in the journey of Jesus, he have never confessed about devil.
Ndio maana katika safari ya Yesu hakuwahi kukiri kwa habari ya shetani.
And everything that went through, he praised God.
Na kila alichopitia alimsifu Mungu.
He is your will.
Yeye ndio mapenzi yake.
The Bible is telling us, even though God, he allowed the trial to Job,
Biblia inatuambia hata kama Mungu aliruhusu majaribu kwa Ayubu, lakini Ayubu hakulitaja jina la shetani.
but Job, he not mentioned the name of devil. Read your Bible. The book of Job.
Soma Biblia kwenye kitabu cha Ayubu, kitabu chote, pamoja na majaribu yote, pamoja na maumivu yote, pamoja na aibu yote, lakini hakuwahi kumtaja shetani kwenye kitabu cha Ayubu.
All the book. With all the trial, with all the pain, with all the shame, but you have never mentioned the name devil. In the book of Job. Why?
Kwa nini?
It is you, God, you allow.
Niwe Mungu umeruhusu.
He not even accept to complain to God.
Hakuruhusu hata kumlalamikia Mungu.
He said, it is you, God.
Akasema ni wewe Mungu.
It is you, God.
Ni wewe Mungu.
It is you, God.
Ni wewe Mungu.
It is you, God, you beat him.
Ni wewe Mungu umenipiga.
Even though we are seeing there, it is devil, he did all those things.
Hata kama unamuona pale, ni shetani amefanya vyote hivyo.
But the Job in another one thing.
Lakini Ayubu akasema hapana.
He understand one thing.
Alielewa jambo moja.
Devil, he cannot get a permission to touch me
Shetani hawezi kupata kibali cha kunigusa mpaka Mungu amemruhusu.
until God allows. So the problem is not devil.
Kwa hiyo tatizo sio shetani.
I have my father.
Nina babangu.
He allowed it.
Amemruhusu.
Praise God. Hallelujah. So meaning, devil, he don't have access to touch you, believer.
Mungu asifiwe. Kwa manake shetani hana nafasi kukugusa mwamini.
He don't have access until God himself he allow you to go through a situation to check your heart.
Hana nafasi mpaka Mungu aruhusu mwenyewe upitie hali fulani kukagua moyo wako.
But in that situation, believe one thing.
Lakini katika hali hiyo, amini jambo moja, Umezaliwa mara pili.
You are born again. Being born again meaning the true meaning of being born again.
Maana halisi aliyezaliwa mara pili, maana yake
Meaning you are out from human being.
uko nje ya ubinadamu, familia ya kibinadamu,
Human being family. You are in God family.
uko kwenye familia ya Mungu.
Right? God family. In God family, God is available.
Ndani ya familia ya Mungu, Mungu anapatikana.
Like the way, Father, you are available to your children in the house.
Kama vile baba anapatikana kwa watoto wake ndani ya nyumba.
This is where you are.
Ndivyo ulivyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Like the way the father is available in the house of his children.
Kama vile baba anapatikana kwenye nyumba ya watoto wake.
Wife is there, father is there, available.
Baba yupo pale.
The same thing.
Kitu hicho hicho.
The family we have now, we are in God family.
Familia tunayo sasa, tuko kwenye familia ya kimungu.
And God is available.
Na Mungu yupo.
Is available there.
Yupo pale.
Watching us.
Anatuangalia.
Take care about us.
Anatujali.
So anything we are going through, don't say devil.
Kwa chochote unapitia, usiseme shetani Kwa sababu ya jambo moja.
Because of one thing. Even our biological father, they were beating us.
Hata baba zetu wa kimwili walikuwa wanatupiga.
Is it right?
Je, ni kweli?
They were devil.
Je, walikuwa shetani?
Is devil using them?
Ni shetani alikuwa anawatumia?
Even our biological father.
Hata baba zetu walituzaa.
Even some of you women, you are here.
Hata baadhi yenu wanawake mko hapa.
You are a mother.
Wewe ni mama.
You are here.
Upo hapa.
You are slapping even You are slapping them.
Unawapiga watoto wako. Unawapiga.
You beat them.
Unawapiga.
Are you devil to them?
Je, wewe ni shetani kwao?
No.
Hapana.
Praise God. Are you devil to them?
Mungu asifiwe. Je, wewe ni shetani kwao?
You beat your children.
Unawapiga watoto wako.
You beat your kids. Tena kuna wengine hapa watoto wadogo kabisa unampa bao.
Unapiga watoto wako.
Pah! Nilikwambia nenda kwenye poti pale. Nenda kwenye poti pale. Bao ile bell. Mtoto mdogo na kuongeza anakwenda kwenye poti, mimi nakwenda kukaa kwenye poti. You are teaching them.
Lakini unawafundisha kitu hicho hicho Mungu kwetu.
The same thing God to us. Praise it. He has a lot of things to teach us.
Ana vitu vingi vya kutufundisha.
Teach us.
Kutufundisha.
He can teach us through pain.
Anaweza kutufundisha kupitia maumivu.
He can teach us through trouble. He can use anything to teach us.
Anaweza kutufundisha kupitia matatizo. Anaweza kutumia chochote kutufundisha.
He's not limited to teach us. At the end of the day, he wants us to be pure.
Mwisho wa siku anataka tuwe safi.
He teach David until he became the man after God's heart.
Alimfundisha Daudi mpaka akawa mtu apendezaye moyo wa Mungu.
See the journey.
Ona safari yake.
It was a shame journey.
Ilikuwa safari ya aibu.
Painful journey.
Safari ya maumivu.
Crying journey. But at the end of the day, God said, you are the man of my heart.
Lakini mwisho wa siku Mungu akasema, wewe ndio mtu upendezaye moyo wangu.
So it's not to become just a man of the heart before the heart of God.
Kwa hakufanyika tu mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
No, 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 no.
Hapana.
There was a teaching there.
Kulikuwa na mafundisho pale.
There was a teaching there.
Kulikuwa na fundisho pale.
There was a pain there.
Kuna maumivu pale.
End of the day, he became cleansed before God.
Mwisho wa siku akawa safi mbele za Mungu.
Let us understand God.
Acha tuelewe.
Let us remove in our mouth
Acha tuondoe kwenye vinywa vyetu
the name devil.
jina shetani.
The Bible is saying the devil is defeated.
Biblia inasema shetani ameshindwa.
And it's not any problem
Na sio tatizo lolote
or any challenge or anything is from devil.
ama changamoto yoyote ama kitu chochote kimetoka kwa shetani.
There are some challenge God is using us to change us, our character.
Kuna baadhi ya changamoto Mungu anazitumia kubadilisha tabia zetu.
Praise God, to change our character.
Anabadilisha tabia zetu.
To make us humble.
Atufanye wanyenyekevu.
To give us the heart of love.
Atupe mioyo ya upendo.
Praise God, hallelujah. So it's very important.
Mungu asifiwe. Ni muhimu sana.
Some of you, you are beating your sons and your daughter to make sure they are going to school.
Baadhi yetu mnawapiga watoto na mabinti zenu. Unahakikisha wanaenda shule.
Unapiga mtoto, unamchukua kwenye gari mpaka shule. Afu mwambie mwalimu, huyu nakukabidhi huyu. Tandika viboko, ni mtoto wangu. Akileta ujinga, tandika viboko. You are doing it.
Unafanya hivyo.
But for bad or good?
Je, unafanya kwa mema au mabaya?
For bad or good?
Kwa mema au mabaya?
So anything you are going through is for good. Not for bad.
Kwa chochote unachopitia ni kwa mema.
Because the Bible is telling us what he was going through Job.
Kwa sababu Biblia inasema kile ambacho Ayubu alikuwa anapitia ilikuwa kwa nini?
It was for bad. It was for bad.
Ilikuwa kwa mabaya.
For good.
Kwa mema.
See the future of Job.
Ona hatima ya Ayubu.
Become great more than past.
Ilikuwa kubwa kuliko ya kwanza.
Praise God in everything that you are going through.
Msifu Mungu katika kile unachopitia.
I give you all the glory. Even in what I'm going through now.
Nakupa utukufu wote. Hata hiki ninachopitia sasa.
Take all the glory and praise.
Chukua utukufu wote.
What I know, I know one thing.
Ninachojua, najua jambo moja.
You are in my heart.
Uko ndani ya moyo wangu.
You are with me.
Uko pamoja nami.
And the battle I'm not fighting alone.
Na vita sipigana mbele.
You are fighting my battle. As he said, the battle is mine.
Unapigana vita yangu. Kama ulivyosema vita ni yangu.
Thus say the Lord of God.
Hivyo ndivyo asema Bwana.
Praise God, hallelujah. Thus say the Lord of hosts. The battle is mine.
Ndivyo aponda Bwana. Kwamba vita ni ya kwangu.
And I will fight for you.
Na nitakupigania.
God, he cannot lie in his word.
Mungu hawezi kusema uongo katika neno lake.
Never, never. As he created the world through his mouth,
Kamwe, kamwe. Kama alivyoumba dunia kwa kinywa chake, Amebakia Mungu yule yule.
he remained the same God. Anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. What he has said, he has said, he will never change.
Alichosema amesema, hakitabadilika.
Remove the mouths of devil in your tongue.
Ondoa kinywa cha shetani kwenye ulimi wako.
Give God glory.
Mpe Mungu utukufu.
Give God glory.
Mpe Mungu utukufu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Give God what? Give God glory.
Mpe Mungu utukufu.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
Yes. The church can stand.
Ndio. Kanisa linaweza kusimama.
Can stand.
Linaweza kusimama.
The church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
If you understand, you must pray for one another.
Kama limeelewa kwamba lazima tuombeane.
Church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
And the children of God can stand.
Na watoto wa Mungu wanaweza kusimama.
And they can have pure heart. If they understand about the life.
Na kuwa na mioyo safi. Kama umeelewa kwa habari ya maisha.
That life is peace.
Kwamba maisha ni amani.
Life is not the things of the world.
Maisha sio vitu vya dunia.
Peace is great more than anything.
Amani ndio kubwa kuliko chochote.
Raise up wherever you are right now.
Simama popote ulipo sasa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.